Yaani ukitaka kila kitu kieleweke, hautakuwa tajiri, hautakuwa na kanisa kubwa, hautakuwa mfanyabiashara mkubwa. Ukiwauliza waimbaji waaminifu ambao sio waongo, ni wachache ambao alikuwa anaomba wimbo ukaja. Mwingine anaweza akawa alikuwa anaoga bafuni. Anaoga. Jaribu kufikiri wimbo uliokuja unaoga, sio wa kiroho. Lakini akiuimba unaimbwa kila mahali. Kwa sababu Mungu anaweza akaleta wazo kokote. Yaani unaweza kuwa unanisikia hapa alafu ghafla ukagundua kuna dakika kama 3 hujanisikiliza. Amesema point ya ngapi hapo? Ulikuwa unawaza kitu, hilo ni wazo tayari umepata. Ulivyo mjinga sasa unakwenda kumuomba Mungu wazo, wakati tayari umeshapata wazo. Sikiliza sasa. Kwa hiyo ndivyo Mungu anavyofanya. Akamwambia wale wakoma Yesu, nenda mkajioneshe na mkatoe na nini? Na sadaka. Utoe sadaka na ukoma. Wakati utaratibu ni kwamba ukijichanganya na watu na bado una ukoma, unapigwa kwa mawe mpaka ufe. Kwa hiyo Yesu anawaambia wakajioneshe na ukoma wao. Mnajua maana yake? Nenda mkauawe. Yesu anaweza kupa wazo ambalo ukiona ni hasara tu. Mbona kama mtapata hasara? Nenda huko huko, utajua huko huko. Walipokuwa kwenye kutii, wakienda na sadaka zao. Wa kwanza akasema, jamani, mimi nimepona. Wa pili, na mimi. Na mimi. Wakashangaa wamepona njiani wakiwa wanatekeleza wazo. Ninyi mambo hayaendi kwa sababu ninyi mnayashikilia mawazo, mnayamiliki mawazo, mmeandika mawazo, ila hamtendi mawazo. Acha nikupe siri. Wazo ni kazi iliyokwisha kamilika mbinguni anayoingiziwa mtu moyoni ili achukue hatua. Nimesemaje? Wazo ni kazi iliyokwisha kamilika mbinguni anayoingiziwa mtu moyoni ili achukue hatua itokee katika mwili. Ila mbinguni tayari, mbinguni kwisha. Mbinguni tayari bikira amechukua mimba. Duniani bikira hatumjui hata ni nani. Ila mbinguni bikira tayari ana mimba. Wazo ni nini? Ni kazi ya Mungu iliyokamilika anayowekewa mtu moyoni ili kwa utii wake na unyenyekevu wake akichukua hatua hiyo kazi iwe kitu halisi. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6. Fungua Biblia usome hapo, ninawasubiria na mimi kidogo, kwa sababu ni kambi, sina pressure ya muda. Naweza nikawakalisha hadi saa 4 usiku na hamna cha kunifanya. Fungua Biblia. Sasa hata ukisema uondoke, era una mafanikio una. Wakati serikali imetushauri tuwasikilize wataalamu. Mtaalamu anaongea unakwenda na wahi nyumbani, na wahi kufanya nini? Anyway, fungua Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6. Tusome pamoja. Wafilipi 1:6. Uko tayari? Haya, naomba tusome pamoja. Wafilipi 1:6, 1 2 3. Nami niliaminilo ndilo hili. Yeye aliyeanzisha wapi? Ishia hapo. Anaanzisha nini eti? Kuna kazi moyoni au kuna wazo moyoni? Hicho unasema nilipata, kuna wazo linijia kwa nguvu moyoni, ndo kazi imekuja. Nilipata wazo la kufanya biashara, hilo sio, ni ulipata biashara mbinguni, ulipata biashara, walikuletea biashara. Ulivyo mjinga ukasema umeletewa wazo. Kama ulikuwa unaomba kanisa likue, rightness. Hapo hapo hii walikuletea washirika, ile ukasema ni wazo. Mbinguni wanaona washirika, wao unaona wazo. Tunaona tofauti aise. Mbinguni wakikuletea wazo, wamekuletea kitu. Kwa sababu wazo ni kitu. Ndio maana maandiko yanasema yeyote atakaye mtazama mwanamke kwa kumtamani, tayari moyoni mwake Ameshazini. Jamani, ndo alikuwa amemwangalia tu. Mbinguni anasema tayari, yani wazo ni kitu. Unaona mlivyo wajinga sasa. Biblia mnaisomaje? Biblia wanasema tayari umehukumiwa kama mzinzi, kama aliyekwenda guest kabisa. Ingawa hujafanya kitu, bado ni wazo. Ila ikija kwenye maendeleo unasema ni wazo tu. Ni wazo tu. Mnachezea maendeleo. Hakuna wazo, kuna vitu. Rohoni hakuna wazo, rohoni mawazo ni vitu. Ndio maana Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18, kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi. Mathayo 1:18 na 19. Mariamu mchumba wa Yusufu alionekana na nini? Ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naomba nikuulize, alionekana ana mimba? No, alionekana na wazo. Wewe unaita mimba, sio mimba, alipewa wazo na malaika. Kumbe kila wazo linaweza likawa mimba. Alipewa wazo, aliambiwa hivi, nguvu za aliye juu zitakujilia na utazaa kitu hicho utakachozaa kitaitwa kitakatifu. Hakuna aliyempa mimba, alipewa wazo. Iligeukaje mimba? Alisema na iwe kwangu sawa sawa na neno lako, akaipokea mimba. Wazo usilolipokea haligeuki kitu. Wazo usilolipokea haligeuki kitu. Likubali hata kama hujui litatokeaje. Liandike, anza kulisema, anza kuliombea. Anzia kwenye mwanzo mdogo unaoweza. Mwisho wa siku utashangaa kimekuwa kitu. Ndio utaratibu wa ufalme wetu. Na iwe kwangu sawa sawa na neno lako. Kwa alionekana ana mimba, alionekana ana, huenda hakuwa nayo, ila alionekana ana. Ameitoa wapi? Kwa kukubali wazo. Akaonekana, watu wakaanza kuona mimba ambayo wakati anaambiwa haikuwa mimba, ilikuwa wazo. Watu walianza kuona mimba, alionekana ana mimba, alionekana wewe, haikuwa mimba, ilikuwa wazo. Alipewa wazo na malaika tu, una neema, Bwana amekuchagua, utazaa. Wazo. Alipolikubali, watu waliobaki hadi Yusufu mwenyewe akamuona ana mimba. Watu watakuona una kitu ukikubali wazo. Unanielewa?